Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niungane na wenzangu ambao wametangulia kuzungumza kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa Somanga katika tukio la kihistoria ambalo tumekwisha lishuhudia la utiaji saini mikataba ambayo inaenda kufanya ujenzi upya wa maeneo ambayo yalikuwa na madaraja na makaravati, lakini mvua za El Nino ambazo tulizipata mwaka jana pamoja na mwaka huu na kimbunga Hidaya vikafanya uharibifu mkubwa, lakini kwa usikivu na upendo mkubwa wa jemedali wetu, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na pongezi ambazo mmetupatia kwamba serikali yake anayoiongoza ya awamu ya sita, kipindi cha shida ambacho kiliwakumba wananchi wa mkoa wa Lindi na mikoa ya Kusini, mmeniomba nifikishe pongezi zenu kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kipindi ambacho mlikosa mawasiliano, njia hii iliharibika, mawasiliano yakakosa, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan haikuacha peke yenu. Niwaahidi kwamba nitafikisha pongezi hizi na shukrani zenu kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata kipindi cha tabu na shida ambazo ulikwama eneo la Mikelengende pale, ulionyesha ni namna gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakufanya makosa kukuleta hapa mkoa wa Lindi ili uweze kumsaidia. Tumeshuhudia namna ambavyo unashikamana na waheshimiwa wabunge, viongozi wa chama pamoja na wananchi katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Naomba nikushukuru pia kwa namna ambavyo unatoa ushirikiano kwa wizara inayoongoza, Wizara ya Ujenzi, lakini vile vile niwashukuru viongozi wetu wa chama. Kila tukifanya ziara ndani ya mkoa wa Lindi tumeendelea kushirikiana pamoja na waheshimiwa wabunge kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Lindi unaenda vizuri. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani zangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wetu wa chama. Ndugu wananchi, naomba kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza alitaka tusisainie ofisini, tuje kwa wananchi na wananchi washuhudie kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kwa kutambua mkoa wa Lindi katika mikoa 26 ndio mkoa ambao ulipata maafa makubwa ya kuharibika kwa miundombinu. Si tu Mheshimiwa Rais ilimpendeza na kuelekeza kwamba tuje tusainie mkoa wa Lindi, lakini mkoa wa Lindi ndio mkoa ambao umepata bajeti kubwa kuliko mikoa yote kwa kutambua athari kubwa ambayo ilifanywa na madhara ya kimbunga Hidaya pamoja na mvua za El Nino. Kwa kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga bilioni 140 kuja ndani ya mkoa wa Lindi peke yake kwa ajili ya kurudisha miundombinu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais pamoja na hizi bilioni 140 ambazo amezitenga maalum kwa ajili ya mkoa wa Lindi, lakini vile vile ametenga fungu maalum na fedha tayari ziko kwenye hilo kapu tayari kwa wakandarasi kuanza kazi. Rais Samia oye! Jitihada hizi na mafanikio haya naomba nikiri mbele yenu Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, pamoja na majukumu yake kama mtendaji mkuu wa serikali ambayo anamsaidia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na majukumu hayo, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Ruangwa, lakini vile vile ni mwanalindi. Kwa kipindi chote wakati wa changamoto za kuharibika kwa miundombinu, kipindi chote wakati Mheshimiwa Rais ametuelekeza kufanya haraka mchakato wa kuwapata wakandarasi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amekuwa akitupa msukumo mkubwa kuhakikisha kazi hii inakamilika, na leo hii tunakuja kusaini. Naomba na yeye nimshukuru na kumpongeza kwa msukumo ambao ametupatia ili kufikia hatua hii. Na kule Ruangwa wananchi wake pamoja na wilaya zote ni waathirika wa madhara makubwa ambayo yalisababishwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Nimhakikishie katika mikataba ambayo tumesaini wilaya zote zimekuwa covered. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu pia tumpongeze kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kuwa mtetezi kama Mwanalindi.
Mheshimiwa Waziri, mvua za El Nino na kimbunga cha Hidaya zilizonyesha kati ya mwezi Februari 2024 mpaka mwezi Mei 2024 zilileta madhara makubwa sana katika barabara zetu, hususan mkoa wetu huu wa Lindi, ambapo barabara zilikatika sehemu mbalimbali. Sehemu hizo ni barabara kuu ya kutoka Malendego na Ngurukuru Lindi hadi Mingoyo ambayo ilikatika sehemu ya Somanga, Mtama, Songas, Mikerengende, Matandu, barabara ya Nangurukuru Liwale ambayo ilikatika sehemu ya Miguruwe, Zinga na Mlowoka. Barabara ya Kiranjeranje na Michiga Ruangwa ilikatika sehemu ya Kigombo na Kiu na Mbwemkuru tatu. Barabara ya Tingi Chumo Kipatimu na yenyewe ilikatika sehemu sita, na maeneo hayo ni Liomanga, Ngoge, Chumo na barabara ya Liwale na Chingwea ambayo ilikatika katika maeneo ya Nangano na Mbwemkuru mbili. Kukatika kwa barabara hizi kuliathiri shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, tunashukuru sana juhudi ambazo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya katika urejeshaji wa mawasiliano wakati ule, na leo hii tunakwenda kusaini baadhi ya mikataba ya kurudisha miundombinu ya kudumu. Mheshimiwa Waziri, katika kufanikisha ujenzi wa madaraja haya 13 pamoja na mambo mengineyo ambayo tutayafanya hivi leo, miradi hii katika mkoa wa Lindi imegawanywa katika sehemu 13, ambapo ni ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 60 ya Somanga Mtama, daraja la mita 40 na makalavati saidizi katika eneo la Kipwata, ujenzi wa daraja la mita 40 na makalavati saidizi eneo la Mikerengende, ujenzi wa daraja la mita 60 na barabara unganishi la eneo Matandu Njenga 2, ujenzi wa kalavati saidizi na midomo mitano ya ukubwa na mapana ya mita 5 katika daraja la Mbwemkuru, ujenzi wa daraja la mita 39 na makalavati saidizi pamoja na barabara unganishi eneo la Miguruwe, ujenzi wa daraja la mita 20 na makalavati katika eneo la barabara eneo la Nangano, na ujenzi wa daraja la mita 64 na makalavati saidizi katika mto wa Mbwemkuru 2 barabara ya Liwale na Chingwea.
Na kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumtakia heri, lakini kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ampe umri mrefu, ampe afya njema ili aweze kuendelea kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Waziri, tumegundua kwamba mkoa wa Lindi una madaraja mengi nadhani kuliko mikoa mingine, kwa sababu tuna urefu wa kilomita 285 za eneo la bahari ambako maji yote kutoka pwani yanakwenda baharini. Na ndio maana tumeona katiko kubwa la barabara kwenye mkoa wetu limekuwa kwa upana mkubwa sana. Niwashukuru kwa kutukimbilia.